Sikieni enyi watu wa Mungu mlioko katika nchi ya Tanzania, ikiwa mnataka Mungu atusamehe na atuhurumie, angalieni dalili ya kupigwa. Hivi inawezekanaje ukajadili swala la ushoga? Inawezekanaje bunge likajadili ushoga au waziri mkuu? Yani nataka tu nikuonyeshe, yani tu ile mada tu kuzungumziwa. Yani unazungumziaje neno ukaita ndoa ya jinsia moja, yani mwanaume na mwanaume? Yani unawezaje? Nasikia kutetemeka. Yani unawezaje kuthubutu hata kutamka kwenye ulimi wako ulawiti ukausema ni ndoa ya jinsia moja, au ukaita neno mapenzi? Yani neno mapenzi manake mema. Ukisema tu mapenzi manake mema.
Yes.
Sasa unawezaje mema ukayaweka kwenye mabaya? Kwa hiyo kitendo hicho kinamaanisha kwamba roho ya mnyama, roho ya joka iko ndani ya nchi tayari imeshaingia. Kwa hiyo maana yake unapotendea kazi hizo fikra tu, kwa sababu unatakiwa uzuie kabla hata maneno yako yasiingie nchini.
Hata hazijatokea.
Yani si neno kutamka ushoga. Yani hata hilo neno la ushoga lisivuke mpaka. Sio mijadala ya kwamba tukubali au tukatae. Sio ziara za watu wanatoka Marekani kuleta kueneza sera zao. Yani ni swala la kukataa sauti inayosikika, si tendo. Yani tendo umeenda mbali mno, umeenda kwenye kipigo. Walipoingia mawazo hayo, wana wale walikuwa wanakaa Sodoma na Gomora, walipofikia hicho kiwango cha namna hiyo, Biblia inasema Mungu akateremka yeye mwenyewe Yesu. Amiri jeshi mkuu alikuwepo na malaika wawili. Huyu amiri jeshi alibaki na Ibrahimu. Ibrahimu akabaki kuomba mbele ya amiri jeshi. Hawa malaika wakaenda Sodoma, wawili walikuwa watatu waliokuja, lakini mmoja alibaki na Ibrahimu, wawili wakaenda na kiberiti.
Alibaki
Walipofika hawakwenda kupiga, walienda kuchunguza, tuone uovu. Watu hawanielewi. Mungu alitaka akaone kwanza kilio kinachonifikia ni sawa na matendo yaliyoko.
ni sawa,
Toba haina biashara ya dhehebu. Toba hata shea anaweza toka inuka BAKWATA, inaweza ikainuka BAKWATA ikasema mimi kama BAKWATA tunatangaza maombi twende huru.
ikatangaza
Si uinuke tu BAKWATA, kwa sababu Mungu hana ubaguzi juu ya haya. Ninawi haikuwa na dhehebu, haikuwa na dini. Ninawi haikuwa na mahali na abudu, ilikuwa tu na miungu yao ya koo zao na za kimila. Lakini walipolia kilio, Mungu akasikia. Hii ni toba ya kitaifa ya watu wote, sio grupu la maombi, sio timu ya wasio na kamati, sio waliookoka, sio wa TAG, sio wa AGT, ni ya wote. Anayekwenda kanisani, aliwe awe mlevi, uwe kahaba, ni toba tu, ni toba ya kitaifa, ni kulia na kuomboleza.
kulia na kuomboleza.
Mwalimu Augustine Tengwa. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Naam, amina mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Shikamoo.
Ubarikiwe marhaba, ujambo?
Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe baba.
Nakupenda sana. Ubarikiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen. Shikamoo.
Marhaba.
Karibu sana.
Amina.
Ubarikiwe kwa huduma nzuri.
Amen, asante.
Hongera sana kwa huduma njema.
Kwa kweli.
Amen, amen, amen.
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 Watazamaji na wasikilizaji wanaotufuatilia kutoka kwenye kupitia Global TV Online, lakini pia na Global Radio, wanatamani kusikia ni nini kimeandaliwa siku ya leo.
Amen. Amen.
Lakini kabla tujaenda sana, kuna watu wanakusikiliza kwa mara ya kwanza.
Amen.
Nadhani tungejitambulisha ili waweze kujua kwamba tunaongea na kina nani, halafu tuende moja kwa moja kwenye kile ambacho Mungu ametuleta nacho siku ya leo.
Amen. Amen. Asante kwa ibada hii.
Karibu sana.
Tukiwa kwenye madhabahu hii hapa Global TV, na mahali hapa lipo sanduku la agano, nalo neno la Mungu lipo kama mlima mtakatifu.
Amen. Naam.
Wakati wa Daniel alisema, alielekeza maombi yake katika mlima mtakatifu.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo nawashukuru Global TV na kushukuru mtumishi wa Mungu Erasto.
Amen. Asante baba.
Barikiwe sana.
Asante sana.
Naitwa Augustine Bilomo Tengwa, Mwalimu Tengwa. Kwa kifupi tu jina langu lisiwe refu, Mwalimu Tengwa.
Tengwa.
Nimeambatana na mtumishi wa Mungu hapa, ajitambulishe.
Amina.
Yeye ni mchungaji.
Ndiyo, ndiyo.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa mchungaji na mwinjilisti Leonard Joseph Bartazari.
Ndiyo. Ndiyo. Leonard Joseph Bartazari.
Amen.
Karibu sana baba.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Amen.
Naam, asante.
Baba, karibu tuzungumze sasa ni nini hasa kimetuleta leo Global TV
Kilichotuleta leo Global TV,
na tunachotamani kumfikishia msikilizaji na mtazamaji.
tunatamani kumfikishia mtazamaji na msikilizaji.
Naam.
Nilikuwa nikiandaa kongamano la maombi ya toba ya kitaifa. Tulikuwa na timu yangu na wanakamati mbalimbali waliopo mkoa huu wa Dar es Salaam tangu mwezi wa 3. Na nimekuwa nikitangaza maombi ya toba ya kitaifa
Ambayo initially nadhani ilikuwa inafanyika uwanja wa Taifa, ilikuwa imepangwa kufanyika hivyo.
tarehe 29 ambao ni juzi,
Yes.
Juzi Jumamosi, jana Jumamosi.
jana 29 ilikuwa ni jana.
29, yes.
Kwa hiyo Ule mwelekeo wa watu kupokea, kwa sababu sikutangaza semina wala mkutano wa Injili, nitangaza maombi, toba.
Maombi, yes.
Sasa Mungu alinipa maelekezo juu ya mambo matatu kwamba lazima yafanyike ili iwe toba ya kitaifa. Toba ya kitaifa maana yake ni kwamba alitaka Mungu kilio kilingane. Alinipa mambo matatu. Akanambia ili niweze kuiponya nchi, na si nchi tu, na hata mataifa mengine. Akiniambia kwamba Tanzania ni nchi ya agano na kwamba ameweka watumishi wake katika nchi na amewaamini na ana hazina kubwa katika nchi hii.
Yes.
Kwa hiyo basi, kwa kuwa hazina ile imepokonywa, wale waliokuwa wamewaamini wameibiwa vile vitu walivyowekeza, wakaenda wakafukiza uvumba, wakajenga madhabahu za mashetani. Sasa Mungu akataka tena kuwarudisha, lakini awape taarifa kwanza kwamba nitawarudisha, lakini ni kwa mapigo. Yaani nikitaka kurudisha kwangu mimi, Mungu anapotaka kumrudisha mtu wake, hamrudishi tu kirahisi, ni lazima adhabu itokee. Kwa lengo la Mungu ni kutaka kuirudisha Tanzania kwenye hadhi yake kama nchi ya agano. Arudishe kanisa lake kwenye utakatifu, kwenye kumjua Mungu. Lakini hawezi kulirudisha tu mpaka adhabu. Unajua wakati Mungu anaambia, nikamwambia Mungu una maana gani? Kwani wewe si Mungu wa rehema? Unaweza tu kusamehe. Akasema siwezi kusamehe. Kila mahali ambapo uovu ulizidi, kikombe huwa kinajaa na unasubiria kikombe kijae. Kikifika hatua fulani huwa napromosha. Naweza nikapromosha aina fulani ya watu wakapungua duniani. Ninaweza nikapromosha aina fulani ya kizazi kinacho grow up, kifika mahali fulani na kipunguza, ili uovu usivuke kile kikombe. Bwana akanithibitishia, akanambia wakati Petro aliposhindwa kunielewa, nilimkabidhi kanisa Petro. Aliposhindwa kunielewa, niliweka msisitizo wangu wakati na waaga, nikamwambia mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Walipoacha kushika kile kipaumbele cha Kristo, alichokifanya Yesu akasema sawa, haina shida. Wakaweka ushirika. Walipoweka ushirika, vipaumbele vyao vikawa ni kuumega mkate nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo vikawa tena si kuhubiri neno. Kwa hiyo wakatengeneza utaratibu wa kwamba tuhakikishe mkate haupungui kwenye kapu. Yesu akasema lakini ndio mpango wangu. Kwa hiyo wakina Petro walikuwa ni wafundishaji wa neno, wakina Prokolo, wakina Andrea, wakina Yakobo, wakaacha, wakaanza kuweka utaratibu wa wazee kuchukua, leo imeingia mikate mingapi, shamba leo limeuzwa milioni ngapi, okay, nani na nani hawajapata chakula. Kwa hiyo wakajikita kule. Bwana akaniambia nilipotaka kuwarudisha, sikuwarudisha hivyo bila adhabu. Ilibidi niachilie adhabu ili niwarudishe. Ndio maana yalipoanza kuingia manunguniko kwa kanisa ni dalili ya adhabu. Kwa nini mnanungunika nimeokoka? Wakaanza kutengana Wayahudi na Wayahudi wa Kiyunani juu ya mkate. Baadaye Petro anafanya maamuzi. Mungu, Yesu ananifundisha hapo. Petro anafanya maamuzi. Angalia maamuzi anayofanya. Haipendezi sisi kuliacha neno. Ile Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa kwanza. Ndugu zangu, haipendezi sisi kuliacha neno. Aliposema haipendezi sisi kuliacha neno, hilo neno halikutoka kwenye kilindi cha moyo wake kuambatanisha hicho anachokisema na Kristo nia yake. Ila alisema kwa sababu kumeingia hofu ya kibinadamu kwamba hii dalili ya namna hii tumeliacha neno. Dalili ya manunguniko ni kwa sababu tumeliacha neno. Kwa hiyo Petro alichokisema sicho kilichotoka ndani yake. Unasema ni kwa nini? Yesu ananifundisha, anasema hivi, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu saba miongoni mwenu wanaoshuhudiwa kuwa ni wenye hekima na ni wema, ambao
wataendelea kusimamia kile chakula na mikate.
kusimamia chakula ili watu wasiingie kwenye manunguniko, Mikate. Sasa nataka nionyeshe ile fikra ilitokea wapi. Haikutoka kwenye neno la Mungu hiyo fikra. Wala haikutoka mbinguni, wala Petro haikutoka kwenye kilindi cha moyo wake.
Ndio.
Ilitoka tu kwenye hisia zake.
Yeah.
Utaniuliza ni kwa nini? Angalia kilichotokea. Chagueni watu saba waliojaa hekima, waliojazwa Roho Mtakatifu, wanaoshuhudiwa kuwa ni wema. Sasa angalia sifa zinazotumika kwa hao watu. Ni sifa ambazo zinapaswa watu wasimamie neno. Yaani zile sifa hazikupaswa kuwekwa kwa watu ambao wanasimamia chakula.
Zilikuwa ni sifa za kusimamia la Mungu.
neno La Mungu. Yaani watu waliochaguliwa, sifa zao walizochaguliwa, zilizowekwa hazikupaswa kuwekwa kwa watu ili wasimamie chakula. Si useme kidogo. Ni kama vile nataka unisaidie. Unaelewa ninachosema?
Naelewa.
Zilikuwa ni sifa ambazo za kuwalisha Umati au watu wote watakayowasikia wawalishe neno la
Neno
Sawa sawa.
Kristo.
ya Kristo. Sasa
Sasa wanawekwa wasimamie chakula.
Chakula, kuni, mafuta ya kula jikoni, mkaa, wakina wanaojaa roho sasa wasimamie mkaa, usiibe hapo, ni mkaa. Sio unaona ikosa hilo. Sasa maana yake Mungu akaniambia hivi, hawa watu ni kweli wameona crack kwenye ufa kwenye nyumba.
Mm.
Ni kweli wameona kama misingi imeharibika, ni kweli.
Mm.
Lakini sasa kosa walilofanya, walipoenda dukani wakaogopa bei ya simenti kwa gharama yake ya sasa. Wakaenda kununua simenti iliyoharibika, iliyo expire, matumizi muda wake umekwisha, lakini tu inauzwa sehemu fulani rejareja.
Ndio.
Maana hii simenti ya kawaida inauzwa 22,000 au 15,000 kwa hapa Dar es Salaam. Simenti hii nakuzia mimi ni shilingi 8,000. Kwa hiyo Petro akachukua simenti 8,000 kwenda kujengea kuziba crack. Automatically ni kwamba mchanga na simenti, mimi ni mjenzi, haviwezi kuchanganyika.
Yes.
Kama simenti ime expire haishiki.
Haishiki.
Kwa hiyo ile simenti ikawa haishiki. Yaani yale maamuzi yakawa hayana mashiko.
Hayana mashiko.
Kwa sababu gani? Watu wanaojaa roho waende wakahubiri.
Mm. Mm.
Wanaoshuhudiwa kuwa ni wema wawalete watu kwa Yesu.
Yes.
Ndivyo Mungu alitaka.
Hicho ndilo lengo kwanza.
Ndilo lengo. Sasa baada ya hapo ule sura ya 6 ya 7 Stefano akauawa.
Mm.
Stefano naye yupo kwenye watu 7. Mungu akasema unataka kuletea ujinga. Akamjaza roho ya hasira ya kuhubiri injili kwa hasira. Akahubiri injili kwa hasira kwa muda mfupi, akafa. Ni kweli alimuona Yesu, lakini Mungu alitaka aende kwa muda mrefu na injili yake ili kuleta matengenezo ya kanisa mapya.
Mm.
Kwa hiyo alihubiri injili kwa muda mfupi, akapigwa akafa. Kwa sababu maneno aliyosema Stefano mpaka akapigwa ni maneno yale yale aliyosema Petro katika Matendo ya Mitume sura ya 3.
Stefan. Sawa.
Walipomuuliza, alipokuwa akihubiri injili, akasema mambo mnayoyaona kuhusu Roho Mtakatifu na nini yalisemwa na nabii Yoeli.
Yes.
Kwa hiyo sio kitu kipya. Wakamuuliza tufanyeje? Akasema tubuni. Maana aliwaambia mlimuua Yesu, ni yule aliyesulubiwa kwenu ndiye Mwokozi. Tufanyeje sasa? Akaambia tubuni, mbatizo kwa jina lake Yesu. Tutendeje? Walimuuliza tutendeje? Neno hilo, swali hilo hilo Wayahudi hawa walimuuliza Stefano. Biblia inasema wakasema kwamba walipomsikia Petro katika ile sura ya 3 wanasema hivi, wakalipokea lile neno kwa moyo mmoja, wakachomwa mioyo yao.
Yes. Yao.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo sura ya 3. Sura ya 7 wakati wa injili ya Stefano wakachomwa mioyo,
Yao.
Yeah.
huku walichomwa mioyo yao, wakafanya maamuzi ya kuingia kwenye toba. Kwa Stefano wakachomwa mioyo, wakamsagia meno, wakampiga mawe, lakini walichomwa mioyo.
Mioyo yao tena wakamsagia meno,
Na huku pia walichomwa.
Mm. Yeah.
Sasa huku kuchomwa mioyo kwa lile neno, wakamsagia meno, ni hasira ya Mungu kwa sababu ya kuchelewa.
Mm.
Kwa hiyo hubiri injili ukiwa umechelewa, alafu upigwe mawe ufe, ili usiendelee kuhubiri.
Mm.
Na mmoja atakayekuinuka baada ya Stefano alikuwa ni Paulo, aliyekuwa anapokea nguo za wauaji wanaovua nguo ili waziweke makoti yao ili wampige Stefano.
kuyaweka chini makoti yao ili wamupige mawe vizuri.
Kwa hiyo ile anointing ilikuwa juu ya Stefano ilihamishwa sasa, ikaja ikafanywa transformation, ikaja kwa nani?
Kahamishwa sasa.
Kwa Paulo.
Kwa Paulo
Wakati huo Paulo hajaokoka.
Mm.
Kwa hiyo Mungu Yesu alikusudia Stefano ahubiri injili kwa muda mrefu.
Yes.
Sawa? Lakini kwa sababu alisimama kwenye chakula, akabidi amjaze hasira ahubiri injili kwa muda mfupi afu afe.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya hapo, baada ya Stefano kuuawa, dhiki kaingia. Paulo akaliharibu kanisa sana. Biblia inasema ule utaratibu wa ibada za kanisani za pale kila siku zikaharibiwa.
Mm.
Wamama wengi wakauawa, Wakristo wakateswa, wakatawanyika.
wakateswa.
Sasa adhabu ya kutawanywa si kwamba hiyo ni dhiki ya kiroho, ni dhiki iliyotoka mbinguni, iliachiliwa, mateso yaliachiliwa na Yesu ili kuwarudisha watu wake kwenye toba.
Mm.
Ndio angalia sasa, Filipo alikuwa anasimamia jikoni chakula. Unajua alienda wapi? Hakuaga mtu. Baada ya kuona upanga aliteremkia Samaria.
Mm. Mm.
You get me?
Yes.
Si unanielewa?
Nakuelewa mtumishi wa Mungu.
Unielewi. Mpaka useme kwanza. Ukisema kwanza ndio utajua unanielewa. Umenielewa? Hebu sema kwanza kama.
Yes. Baada ya ile dhiki kugawanywa, and the main reason ilikuwa ni kwamba kuwarudisha watu kwenye toba.
Naam. Sawa. Sawa.
Yes.
Ndio.
Na ilipoanza sasa utaratibu wenyewe ulipoanza, badala ya kubaki pamoja wakatawanyika.
Wakatawanywa. Kwa hiyo aliyekuwa amewekwa kusimamia masufuria ya wali akateremkia kwa roho sasa, hakuaga mtu.
Samaria hakuwaga mtu.
Hakuaga mtu. Biblia inasema akahubiri Samaria Filipo.
Yes.
Samaria ikaokoka. Okay, ingeokoka wapi wakati wangekuwa Yerusalemu? Kwa hiyo ilibidi Mungu alete adhabu.
Yes, ili watawanyike.
Kwa hiyo Bwana akanambia anakwenda kuipiga nchi.
Yes.
Sio nchi ya Tanzania tu. Nimetaja mataifa yatakayoanza kuingia kwenye adhabu. Kwa sababu gani? Anataka kulirudisha kanisa.
Mm.
Sasa hawezi kulirudisha kanisa bila adhabu.
Tunaelewa sasa? Alipoteremkia, angalia Samaria, Samaria ikaamini, na yule jamaa Simoni mchawi akaamini. Baadaye ilipoamini, mitume wakasikia, wakateremka kwenda Samaria. Hawana pa kukaa. Kwa nini waliteremka? Watakaa wapi?
Na wao wakateremka,
Watahubiri, maana watu zaidi ya 300,000 Yerusalemu waumini wametawanyika. Sasa utakaa wapi? Fungu la 10 utalitoa wapi? Yeah. Michango ya nini? Wakati watu wameshatawanyika.
wametawanyika.
Ndio wakaenda Uyahudi wote, wakaenda Samaria na Uyahudi wote. Sasa ile nia ya Kristo ikarudi baada ya kupigwa. Kwa hiyo Mungu ametangaza kuipiga nchi, kuipiga dunia ili kulirudisha kanisa, kuirudisha nchi ya Tanzania ijitambue kwamba ni nchi ya agano.
Yes.
Sasa wakati natangaza maombi ya toba baada ya ushahidi huo sasa. Ushahidi wa pili ni pale ushahidi wa pili wa Paulo. Wakati Paulo Mungu anataka kumuinua ili awe mhubiri wa mataifa. Mataifa walikuwa hawaamini Injili. Ilibidi Mungu aruhusu njaa. Nawaambia Watanzania mnisikie. Yesu Mungu wa mbinguni, Yesu ameshakufa, ameshapaa mbinguni. Ilibidi Mungu aruhusu njaa ije juu ya nchi ili amdhihirishe Paulo apate kibali kwa mataifa.
Yes. Yes.
Biblia inasema walipokuwa pale Antiokia, akaja nabii mmoja jina lake Agabo, akaonyesha kwa uwezo wa Mungu kwamba kutakuwa na njaa karibu dunia nzima.
Naam. Kali.
Maandiko yanasema karibu dunia nzima. Waliposikia wakati huo wanasikia njaa itakuja, kulikuwa kuna dalili ya jua kuwaka green, mahindi yanastawi. Yaani unavyoona mahindi, mtumishi anasema uongo, njaa ya wapi? Mvua inanyesha. Mpunga unatoka, tunaona mahindi, tunaona mpunga, nafaka, serikali tuna chakula inacho, ina maghala ya chakula.
Nafaka.
Unasemaje njaa itakuja? Wakati Elia anasema njaa itakuja miaka 3.5, maghala yamejaa, mvua inanyesha. Akasema mvua itanyesha kwa muda wa miaka 3.5. Kwa hiyo tunaposema haya, Mungu akaniambia itapita, dunia itapitia miaka 7 ya adabu, miaka 7 ya shida. Ili na hii dhiki inataka kutokea miaka 7 haijawahi kutokea tangu dunia imekuwepo.
Shida.
Miaka 7 tangu 2023 mpaka 2030.
Miaka 7
Mungu anataka kuichekesha dunia hapa kwa hii miaka 7 ili alipate kanisa. Lengo ni kulipata kanisa kwa ajili ya unyakuo.
ya njaa.
Sasa baada ya ile njaa, Biblia inasema hivi, wakiwa wanaona green na mvua inanyesha, maandiko yanasema hivi, wale watakatifu waliosikia ule unabii hawakusema kuja tuchunguze Mwalimu Tengwa ni nani, anaitwa unabii, ni askofu, ni mzoefu, amelelewa na nani, unajua si ndio, amesoma chuo gani, ni nabii au ni mwalimu, ni mtume, ni mchungaji, si unanielewa?
Amesoma wapi? Yes. Au ni mwalimu?
Kwa wakisha kuanza kukutafiti namna hiyo, sasa hawapigi simu kuomba toba kwa ajili ya kile unachokisema juu ya male Mungu alipokuwa ule nabii, wanapiga simu, mtumishi, ninaomba, nina shida ya mtoto, nataka kuzaa. Yaani simu unazozipokea sasa, badala ya kupokea simu tulingane toba, unapokea simu, mtumishi, nimegombana na mume wangu, naomba uombee ndoa yangu.
Niombee.
Ndio maana nasema nimewapenda hawa watumishi. Sasa unajiuliza, ukishapokea ile simu, ndoa, niombee ndoa. Asante, nitakutafuta baadaye, nipigie simu usiku. Nawaambia hivyo, nitafute baadaye. Yaani nilichokibeba na wanachonipigia wao
Tofauti.
Tofauti.
tofauti kabisa. Sasa Mungu akasema, Paulo, nataka nikuheshimishe ili nikutukuze Paulo, ili uheshimike. Mataifa hawa lazima waokoke, naleta njaa karibu dunia nzima. Sasa angalia walichokifanya. Walichokifanya wanafunzi waliposikia ile habari. Unajua walifanyaje? Biblia inasema wakachukua chakula na fedha zao wakapeleka kwa ndugu zao wanaokaa Uyahudi na Yerusalemu.
Yes.
Before njaa haijafanyaje? Haijaja wala mvua haijaacha kunyesha.
Haijatoka. Yeah.
Wakajiandaa. Tanzania haitaki kujiandaa. Kwa hiyo nilipoita toba ya kitaifa pale Uhuru, nikasema tarehe 29. Waliokuja kujitokeza kwa ajili ya hiyo tarehe na waliokubali kufanya ile kongamano ni watu wasiopungua 200 tu kwa mkoa wa watu wa Dar es Salaam. Mungu akanambia, watu wakasema, mtumishi, twende kamati, sisi tupo. Sisi wana maombi, twende tuje tukalie. Tulibadilisha tukasema twende Kawe. Mungu akanambia, acha. Nimesema kilio kilingane. Nataka kilio cha taifa. Awe Muislamu atoke, awe Msabato atoke, asiye na dini atoke.
Atokee. Atokee.
Nataka toba ya kitaifa.
Yes.
Serikali itoke. Kuandae kongamano la maombi, tulie toba ya kulia ya kitaifa. Sio hivyo watu wachache. Kama hawajanisikia, nipishe katika mji huu, alafu nikuonyeshe nitakachokifanya. Ndicho Mungu alichoniambia siku nimetoka hapa kwenye hii media. Akanambia kama hawataki kuitika kwa ajili ya maombi ya toba ya kitaifa, nipishe, Tengwa nipishe. Nataka kufanya tukio. Nikampisha, nikaenda huko Mapangoni. Kazunguka, nikaenda Iringa, kaenda wapi huko, nikazunguka. Kaenda mikoa mbalimbali.
Yes.
Kaenda Mapolini, kaenda Dumila, kaenda Morogoro, nikaenda Mapangoni kule nani huko Tanga na mahali pengine.
Nafika kule watumishi wa Mungu, kamati na mkoa na watu walioko hapa wanasema mtumishi wa Mungu usituache. Nikasema no, siwezi kuwatii nyinyi kuliko Bwana. Kwani Mungu akaniuliza maswali. Hao watu wanaokupigia simu wanasema lazima tufanye tu kongamano tarehe 29. Nikamwambia kwani ninyi mmeshtuka lini? Wameshtuka tarehe 25 wakaanza kutoa michango. Wakati Mungu amesema watu wajiandae tangu mwezi wa 3. Unaelewa?
Tangu mwezi wa 3.
Huyu mtumishi ni shahidi tu. Ni mchungaji. Yuko Bagamoyo. Anafahamu. Tumeenda naye Bagamoyo kwenye maombi kule.
Inatisha, inatisha.
Kwa hiyo umekuja kushtuka kwanza kutoa sadaka za kufanya ile kongamano la kulia maombi ya toba ya kitaifa siku 3 kabla. Wakati unatakiwa ulipie kiwanja tarehe 15. Ulipie sio vyoo kuweka pale uwanjani tarehe 15. Ulipie sio mahema tarehe 15. Advance zote za vyombo ulipie nyuma. Alafu watu wanataka tufanye tu, nikamwambia msikurupuke. Bwana hayumo kati yenu. Mungu akaniuliza maswali matatu. Nikawaambia watu, sikilizeni watu wa Mungu. Bwana awauliza ninyi enyi wa Tanzania. Anawauliza hivi: Mungu ana biashara gani na ninyi? Au ninyi mna biashara gani na Mungu kuhusu toba? Yaani toba ina biashara gani? Kwa sababu mimi nilipokuwa Clouds mwezi wa pili niliwaambia kongamano hili halihitaji hata mahema wala hata viti. Twende tu uwanjani tulie. Tunahitaji tamko. Sasa umoja wa makanisa upo. Kuna mwenyekiti wa umoja wa makanisa. Ina maana hajanisikia. Amenisikia. Maaskofu hapo hawajanisikia.
Amekusikia.
Wamenisikia. Kila mtu amenisikia. Wahubiri wakubwa wote wamenisikia. Mitume na manabii hawajanisikia. Wamenisikia. Na Mungu akaniambia, waambie hao walioshika watu wangu na wataka watu wangu. Wameingiwa na roho ya Yeroboamu. Yeroboamu aliwashika watu wa Mungu, akawaelekeza kwenye madhabahu za mashetani. Akawaambia, sikieni enyi Israeli, hii ndiyo miungu iliyowatoa katika nchi ya Misri. Akatengeneza ng'ombe wa shaba wa dhahabu, akamweka Dani, na ng'ombe mwingine akamweka Betheli. Akajenga madhabahu ili watu wasiende wapi? Yerusalemu kuabudu, ili mioyo ya watu, Biblia inasema katika ile Wafalme wa kwanza sura ya 13, ili mioyo ya watu isiende kwa nani?
Yerusalemu kwa Mungu.
Isiende kwa Rehoboamu, isimrudie Rehoboamu mfalme wa Israeli, watu wataabudu hapa.
Mwelekee Mungu, yes.
Kwa hiyo akajenga madhabahu, akachagua makuhani ambao sio Walawi, akawaweka yeye anaowataka, akafukiza miungu migeni. Ndivyo wachungaji wamefanya, ndivyo mitume wamefanya, ndivyo umoja wa makanisa umefanya. Umewakamata watu kimifumo, ukasema ninyi ni wa hapa, mtanisikia mimi. Tengwa hatumjui, ametokea wapi?
Hapa.
Kwani Samuel alitokea wapi? Kwani Daudi alitokea wapi? Mchungaji wa Daudi alikuwa nani? Baba wa kiroho wa Daudi alikuwa ni nani? Wakati macho ya nabii Samuel yenyewe yalikuwa kwa kina Eliabu, watu waliopanda wenye miraba minne, wenye dhiraa 1000, upana wa vifua. Macho yake Yeremia alitokea wapi?
Yeremia alitokea wapi?
Kama si kwenye nyumba duni tu. Sasa unasema Tengwa ametokea wapi? Nimetokea pangoni. Unataka nitokee wapi? Alikonitoa Mungu ndio anayenijua. Usiniulize babako wa kiroho ni nani ili uniamini kwamba nina maneno ya Bwana. Usiniulize babako wa kiroho ni nani. Kwani babake wa kiroho wa Moses Kulola alikuwa nani? Kwa sababu baba wa kiroho ni mtu aliyepewa dhamana. Sasa kama nimepewa dhamana, nimekuwa baba. Si nimepewa dhamana na Mungu. Sijisifu kwa neno hilo. Hata kwani Paulo alitokea wapi? Mpaka anamwambia Paulo mwanangu. Paulo alilelewa na nani ili amfae Yesu? Si alikuwa chini ya Gamalieli, lakini alikuwa muuaji. Alikuwa chini ya Gamalieli lakini ni muuaji. Maana Gamalieli alijua huyu jamaa ni muuaji, lakini anamlea.
Ni muuaji
Lakini alikuwa mlei kiroho. Hakuwa mlea katika maudhui ya kisheria ya kidini ili aendelee kuua.
ya kidini.
Ili aendelee kuua, kuua watu. Sasa dhambi ambayo leo ukiua unafungwa miaka isiyoeleweka mingi ya kutosha. Sasa narudi hapa. Kwa hiyo nilipotangaza, Mungu akaniambia, waulize wa Tanzania, mimi nina biashara gani nao? Yaani toba ina biashara gani? Yona alipoenda alifanya biashara gani? Nikawaambia watu, sikieni enyi watu wa Mungu mlioko katika nchi ya Tanzania, ikiwa mnataka Mungu atusamee na atuhurumie, angalieni dalili ya kupigwa. Hivi inawezekanaje ukajadili swala la ushoga? Inawezekanaje bunge likajadili ushoga au waziri mkuu? Yaani nataka tu nikuonyeshe, yaani tu ile mada tu kuzungumziwa. Yaani unazungumziaje neno ukaita ndoa ya jinsia moja, yaani mwanaume na mwanaume? Yaani unawezaje, nasikia kutetemeka. Yaani unawezaje kuthubutu hata kutamka kwenye ulimi wako ulawiti ukausema ni ndoa ya jinsia moja, au ukaita neno mapenzi? Yaani neno mapenzi manake mema. Ukisema tu mapenzi manake mema.
Yes.
Sasa unawezaje mema ukayaweka kwenye mabaya? Ulitaka kusema kitu?
Inasikitisha.
Kwa hiyo kitendo hicho kinamaanisha kwamba roho ya mnyama, roho ya joka iko ndani ya nchi.
Tayari imeshaingia. Kwa hiyo maana yake unapotendea kazi hizo fikra tu, kwa sababu inatakiwa uzuie kabla hata maneno yako yasiingie nchini.
Hata hazijatokea.
Yaani si neno kutamka ushoga. Yaani hata hilo neno la ushoga lisivuke mpaka iliyoko, nitajie mipaka iliko Tanzania upande wa Kenya na Manga na kule Sirari, yani Hispania pale.
Sirari, Namanga, Sirari.
Yani lisivuke huku ukiwa Malawi huku. Yani hilo neno lisivuke anga la Tanzania kuingia katika nchi ya Agano. Sio mijadala ya kwamba tukubali au tukatae. Sio ziara za watu wanatoka Marekani kuleta kueneza sera zao. Yani ni swala la kukataa sauti inayosikika, si sio tendo. Yani tendo umeenda mbali mno, umeenda kwenye kipigo. Walipoingia mawazo hayo, wana wale walikuwa wanakaa Sodoma na Gomora, walipofikia hicho kiwango cha namna hiyo, Biblia inasema Mungu akateremka yeye mwenyewe Yesu. Amiri jeshi mkuu alikuwepo na malaika wawili. Huyu amiri jeshi alibaki na Ibrahim. Ibrahim akabaki kuomba mbele ya amiri jeshi. Hawa malaika wakaenda Sodoma, wawili, walikuwa watatu waliokuja, lakini mmoja alibaki na Ibrahim, wawili wakaenda na kiberiti.
Alibaki
Walipofika hawakwenda kupiga, walienda kuchunguza, tuone uovu. Watu hawanielewi. Mungu alitaka akaone kwanza kilio kinachonifikia ni sawa na matendo yaliyoko.
ni sawa. Ruthu, asante sana mtumishi wa Mungu.
Naam.
Ni sikukatishe kitu.
Ulitaka kusema kitu? Okay.
Ruthu, maandiko yanasema wakati wako ndani hawa wajamaa wanasema watoe nje, yeye alikubali kuwatoa mabinti zake.
Ndio.
Akasema nina binti zangu hapa, nitawapatia, muwafanye lolote mtakalo.
Mtakavyo.
Lakini wao walikataa, wakasema tunawataka hao walioingia kwako watoe.
Walikataa. Tunawataka hao.
Karibu sana.
Sasa nchi ikifikia hatua hii, Bwana akaniambia nchi au taifa likifika hatua hii ya mambo nilitaja kwenye clip yangu ya kwanza wakati Bwana anipa ujumbe huu, akasema viongozi wa nchi wakininyima nafasi ya enzi kwenye viti vyao, napiga nchi. Maana hawanipi nafasi. Marais wote duniani hawampi Mungu nafasi ya kwanza kwenye maamuzi yao ya viongozi. Jambo la pili, akaniambia juu ya watumishi wa Mungu aliowapa dhamana. Akasema watumishi wangu niliowaita wameniasi. Kwa hiyo wamewakamata watu wangu. Kila nikitaka kuleta neno juu ya watu wangu wanawazuia. Kuna watu wangu nasema nao kwenye maono, kwenye ndoto. Wanapopeleka taarifa kwa wale wachungaji wanaambia kaa chini, huyo ni pepo uliyemsikia. Hayo maono ni ya kishetani. Wanawapa mambo mengine, wanajaza uongo na miujiza ya uongo, wanaambia hakuna, huwezi kumsikia Mungu, sikia kwangu sio Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema unaona watu wangu wanavyokandamizwa? Yaani majiant, machungaji, mamitume na manabii yamekandamiza watu. Bwana akaniambia, angalia watumishi wangu wameacha madhabahu yangu, wamejenga madhabahu zingine. Kwa hiyo nitapiga nchi kwa sababu hii ili niwapate watu wangu. Nikipiga watakufa, watatawanyika, hawa wadogo watawapata. Stefano angepatikanaje? Filipo angepatikanaje bila dhiki? Ilibidi Mungu alete dhiki ili wapatikane wale wadogo wasimame kuhubiri Injili. Jambo la tatu Bwana aliloniambia, akaniambia hivi, ziko madhabahu za mashetani zimejengwa ambazo kila mtu anataka kuinuka kuomba zinamtandika. Viti vya kisultani, Mungu anaonyesha viti vya enzi viko katika nchi, viti vya kisultani vya kifalme viko. Kuna watu wanaojiita wazee wa miji wamekalia hivyo viti. Kwa kila anayeinuka na kipawa cha Mungu anagongwa. Akitaka tu kusogea mbele, uchumi wake unakabwa. Hawezi kupata breakthrough anayotafuta kiuchumi ili aje global, aende wapi? Hawezi, hata tu hela ya kula anakosa, lakini ana kipawa, ana nguvu za Mungu. Yaani ni kijana, ni Mungu akaniambia ana vijana wake, ana watu wake hapa nchini. Watoto wadogo anao, amewajaza upako na nguvu za Roho. Lakini wakitaka kupenya wanakutana na anga. Unaambia kijana, huwezi kupenya.
Where are you going?
Lazima uwe na hela. Nenda akasome chuo cha Biblia. Ndio mtumishi. Anakwenda chuo cha Biblia, joka lina meza linamchukua ile anointing yote.
System.
Anavurugwa. Alafu anabaki hivyo. Mungu akaniambia kwa sababu hiyo wamewazuia watu wangu langoni. Ile Luka 11 mstari wa 52 inasomaje? Inasema hivi. Hebu isome mtumishi wa Mungu kama una hiyo hapo karibu. 52.
11:52. Biblia inasema hivi. Luka, right? Luka 11:52.
52.
Maandiko yanasema kwa haraka haraka kabisa.
Yes.
Biblia inasema hivi: ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa, wenyewe hamkuingia na wale waliokuwa wakiingia mmewazuia.
Ndio.
Mumewazuia.
Mmewazuia. Sasa ole wenu manake mmelaaniwa. Ile ole manake laana.
Yes.
Sasa ukishakuwa kwenye laana huko karibu kupigwa. Sasa ndipo watu wamefikia, wameuondoa ufunguo wa maarifa, wameuondoa. Wanaotaka kuingia wamezuiliwa, wanaotaka kutoka wao wenyewe hawaingii, yani hawaingii kwenye neema, wamekataa mlangoni, hawataki Kabisa kusikia.
Wameikataa.
Sasa nikawaambia watu kwa sababu hii, kama kilio kisipolingana, Bwana akaniambia, kwani kuna biashara gani? Yona alifanya biashara gani katika toba ya Ninawi? Yona alikwenda kama mimi nilivyokuja, nikatangaza ujumbe wa toba ya kitaifa. Walipozunguka, Yona alipozunguka ndani ya siku 3, mfalme, yani rais wa nchi, ndiye aliyetoka kuitisha maombi ya toba. Wakati wa corona Mungu alinisemesha mimi kabla ya miaka 2 corona haijaingia, nikatangaza nikiwa niko pale Mwanza Nyakato. Nikamwambia kuna ugonjwa unakuja. Bwana ameniambia kila nchi italia. Kwani watu walinielewa? Wachungaji, nilikuwa na wachungaji wa kanisa fulani pale Bugando. Nikawafuata maaskofu nikamwambia Bwana amenisemesha, anasema kuna ugonjwa umefika. Kwa hiyo askofu, andaa makoma tuanze kuingia toba, tuzuie jambo kabla lijaingia kwenye anga ya Tanzania. Kule wataanza kufa wengine hawana Mungu, lakini sisi Mungu amesema Tanzania lazima aipe taarifa.
Yes.
Kwani walinisikia? Ugonjwa ulipoingia wa corona, watu wakanitafuta. Mungu akaniambia usiende katikati yao wala usiandae kongamano. Niliandika barua wakati huo walivyokataa maaskofu, nikaandika barua kwenda kwa mkuu wa wilaya wa Nyamagana, nikaandika barua kwenda mkuu wa wilaya wa Ilemela, nikaandika barua kwenda kwa mkuu wa mkoa. Wakati huo alikuwepo nani? Alikuwepo mkuu wa mkoa sijui ni Mongela sijui ni nani, kabla hajahamishwa. Nikaandika barua, lakini barua zikawa hazifiki kwa watu. Mkuu wa wilaya nilimpa mkononi. Nikampa mkono, naambia usitishe watu bwana. Kuna nini katoka? Niambia Bwana amesema tuingie, sisi ni watumishi wa Mungu. Sasa nini barua hii maana yake ni kwamba makanisa yamekataa. Wewe kama mkuu wa wilaya, iambie wilaya yako kuna magonjwa yanakuja, maana nchi itapata hasara, serikali itapata hasara. Nataka mimi naipenda nchi yangu. Mungu anaponiteremshia, anapomweka mtu anayepokea vitu vya mbinguni, nili nchi isipate hasara. Hatuna sababu kama nchi kuweka bajeti ya wagonjwa, kuwahudumia wagonjwa na hospitali zikose dawa, wakati Mungu ana watu wake katika nchi. Mungu ana manabii wake katika nchi. Ana manabii walioko katika nchi, sio wale wa Mungu wengi. Wengi ni wale ambao wanauza chumvi na mafuta. Ndio wanaojulikana wana heshima ya Mungu. Nabii. Nabii ni mtu anayepokea taarifa mbinguni, aliambie taifa au ambie watu.
Yes.
Bwana anasema kesho kuna mambo haya naye hautaamka. Kisa leo manabii hao wameondolewa, wameonekana hawana heshima. Sisi sasa tumeondolewa kwenye hilo eneo. Badala yake wametukuzwa manabii wa madhabahu za mashetani. Wameonekana wao ndio wana Mungu. Eti kisa kwa sababu wana watu wengi, wanauza chumvi. Wanakuambia wewe ni nani? Wewe nakufahamu, nakuona wewe. Wewe nakuona. Wewe una mchumba. Mchumba wako amekukataa, lakini mali umeshatoa. Ni kweli. Sasa umechumbia mchumba mwingine Mchina. Ni kweli. Wewe kwako ni Iringa, kwenu babu yako anaitwa Masanja. Ni kweli. Nabii wa Bwana ameona.
Don't go that way.
Wakina Elia hawakuwa wanahangaika na mambo kama hayo. Wakina Yeremia hawakuhangaika na mambo kama hayo, kina Ezekiel. Sasa nirudi hapa ndio nimalizie mtumishi wangu.
Wakati muda unatutupa mkono. Yes, nadhani tumalizie sasa.
Nimeona unataka kuniweka stop kidogo.
Yes.
Nimekuona. Asante. Sasa nikawaambia wale watu msinipressurize juu ya tarehe 29. Tusije tukamkosa Mungu kama wana wa Israeli wale vichwa 10 waliokwenda Bethel kupeleleza nchi. Wakaleta habari mbaya. Baadaye walivyoleta habari mbaya kwa Musa na kwa Israeli, watu wakalia kilio usiku kucha. Mungu akasema, Musa, nipishe niwaue hawa watu. Nipishe niwaue kwa sababu waleta habari mbaya. Watu wakashika mawe kutaka kumpiga Joshua na Caleb. Baadaye Mungu akawapiga wale watu 10 waleta habari mbaya. Alipowaua wakashtuka wale wazee, wakaenda mlimani kuomboleza, wakalia, wakalia. Ile Hesabu 14 ukianzia mstari ule wa 20 mpaka mstari wa 30 mpaka 36 unaeleza wale jamaa walivyoenda kuomba toba sasa ya kulia nje ya wakati. Kwa hiyo watu wa mkoa wa Dar es Salaam wakataka kulia baada ya Mungu kuniuliza, kwani mimi na biashara gani na toba? Yaani biashara toba ina biashara gani? Kwa mfano tunaposema kongamano la kitaifa, kwani mimi na biashara gani? Sio mkutano wa injili kwamba mimi na waumini kanisani. Hata watu waje kanisani kwangu. Sitangazi. Kwa nini unataka kunikodishia mahema? Yaani kwa nini unikodishie mahema kwenye swala la toba? Ya nini? Kwa nini unataka nilipie uwanja? Kwani mimi na biashara gani? Yaani sio unanielewa? Yaani nauliza hivi, tunapotaka kubaa uwanja wa Uhuru, unaniambia lipia uwanja. Kwani mimi na dini gani? Mimi sina dhehebu, sina dini. Sasa unataka nilipe ni mimi ni mjumbe wa Bwana. Maana yake nimesema juu ya nchi, nchi ingie kwenye toba. Toba ya kitaifa, kilio kilingane. Sasa usiambie kilete hela, nitoe wapi? Hela ni mimi na biashara gani kwani? Na biashara gani na ujumbe? Yona na biashara gani? Yaani Yona ndo aandae kongamano tena Ninawi. Yaani Yona aandae kongamano Ninawi. Yona ndio aandae kongamano Ninawi. Kwani na biashara gani? Bwana akaniambia kawaulize watu wao, mimi na biashara gani? Mpaka wakuambie lete mahema, lipia uwanja, mimi na biashara gani? Niende kwenye TV uniambie nipe milioni 2. Mimi nitatoa wapi nilipe TV milioni 2? Ili niseme nini sasa? Kwani ili nifanyeje? Yaani nina biashara gani mpaka nilipe kwenye TV milioni 2 ili niseme ujumbe wa Mungu? Kama nimekuja kitaifa na unajua kabisa mimi sio mchungaji, nataka watu kanisani walete sadaka. Mimi sitaki watu kanisani, sina kanisa. Si wanielewe hivyo, taarifa linielewe, rais anielewe, wakuu wa mikoa siwajue hiyo, ili waandae kongamano la toba.
Mimi nifike pale nitoe maelekezo tu, Bwana amesema 1 2 3. Habari nyingine kwisha, tunalia tu uwanjani hata kama mvua inanyesha. Tulie tuomboleze.
Tunagaragara.
Sasa watu waliposhindwa kuitika, Mungu akanambia, sikia, kuna viti vya enzi viko, nataka kuvishughulikia.
Yes.
Tangaza hukumu. Mungu ameniambia tuingie maombi ya siku 14 ya kufunga kuanzia Jumatatu mpaka tarehe 14 ya mwezi wa 5. Alafu tarehe 15 tunafungua asubuhi.
Yes.
Okay.
Ukifanya toba ya matengenezo na kusimama mahali palipobomoka, na kwa sababu Mungu anasema nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma, ile Yeremia Ezekiel 22:30, na kusimama mahali palipobomoka. Sasa kama pamebomoka, wewe huwezi kukaa, maana pamebomoka. Watu wa Arusha, angalia mtumishi wa Mungu Erasto, watu wa Arusha wamenitafuta too late. Arusha wamenitafuta wakiwa wamechelewa. Niliwaambia Bwana atapiga vimbunga, mvua itanyesha, mafuriko, watu watakufa. Watu wananipigia simu tayari magari yamesongwa na maji, watu wamekufa. Sasa mtumishi wa Mungu njoo na Arusha. Ulipaswa unipigie uliposikia ujumbe wa kwanza.
Yes.
Tuingie kwenye toba. Haina sababu kuingia kwenye mafuriko na njaa na dhiki na matetemeko. Haina sababu. Mungu lengo lake la kutaka kutuambia atatupiga. Kama tukitubu anagairi.
Anagairi.
Kama tusipotubu basi ataleta adha kama aliyopeleka Yerusalemu, atapiga.
Piga.
Tutatawanyika, tutafahamiana. Watoto wetu tutawasahau. Ndugu zangu, msione kwamba hali ni njema. Katika roho, unajua kuna maisha aina mbili. Haya maisha unayoyaona, naongea neno la mwisho dakika moja. Haya maisha unayoyaona katika mwili ni jicho, ni matokeo katika roho.
Ni matokeo.
Sasa katika roho pameshaharibika. Huku si kitu, hiyo nguo unaipiga pasi tu, lakini imeshaoza, nyuzi zimeshaoza. Usione, unajua nguo ikielekea kuisha inashika pasi haraka, alafu inapendeza sana, lakini ghafla inakuaibisha huko ofisini. Grrr. Ndivyo itakavyotokea dunia hii, itachanika ghafla. Itachanika ghafla. Watu wakiwa nafikiri ni wakati wa amani, ni wakati wa kujenga, ni wakati wa upako na kuneemeka. Watu wanatumia upako wa Bwana kujipatia fedha. Wanatumia upako wa Bwana kuambia watu njoo pokea muujiza wako, ili yeye ajenge gorofa, ili wajenge mahoteli, wapate fahari, wasomeshe watoto wao Ulaya. Wanatumia upako wa Bwana kuwadanganya watu. Sikia, upako wa Mungu haufanyiwi biashara.
Yeah.
Unavyoona unapendeza, Mungu anataka utubu. Sasa usipotubu, ghafla utakuta umechana, yani itakuwa tu ni ghafla ta!
Jesus.
Ghafla unaamka asubuhi, taifa halipo.
Jesus.
Uturuki hawakutaka. Wakati Uturuki wanaangamia na hali ya tetemeko, zaidi ya watu 10,000 wamekufa. Nilisema kabla kuna Watanzania wako Uturuki, niliwaambia, nikawapigia simu nikasema angalieni Tengwa TV, nimewatumia linki, ingieni Tengwa TV. Kuna mambo yanakuja kwenu watu wa Uturuki, nikasema. Watu wa Brazil nikasema kwenye clip zangu za mwezi wa kwanza. Nimesema juu ya mapigo yanayokuja. Waniambia mtumishi, hayo unasema tu hayawezi kutokea. Si wenyewe tuko kwenye maombi. Watanzania wako Uturuki, kuna Watanzania wako Saudi Arabia, kuna Watanzania wako hapo Brazil.
Brazil.
Ghafla
Walipigwa.
wakatengeneza miungu mingine wakaanza kuiabudu. Mungu alifanyaje? Unaona kilichotokea? Yote yalitokea. Kwa hiyo ninaposema juu ya toba ya kitaifa, unavyoona uvumilivu wa Mungu juu ya Tanzania, anatupa mvua, inakuja tu mvua ya kawaida na nini, tunapata chakula. Ni kwa sababu nipo na watumishi wa Mungu wako pamoja na mimi, kama watumishi wa Mungu hao, na wewe upo, umeniita nije. Mpo, mnashika, mna maudhui ya Bwana. Bwana anaona kuna watu wake, anasema siwezi kupiga wenye haki na waovu. Ninasubiri kwanza wale wawili watatu wenye haki watangaze toba, nione kama Sodoma itageuka na kama Gomora itanirudia. Isiponirudia na kugeuka. Mungu alitoa uvumilivu ile miaka 120 ya Bwana Nuhu kutengeneza safina. Haikuwa kwamba safina ile isingeisha mapema, ingeweza kuisha. Mungu alitaka iwe shuhuda kwao. Weka miaka 120, yani tengeneza safina kwa muda mrefu ili niwavumilie kama watarudi.
Je, wataweza kugeuka?
Je, wanaweza kugeuka? Unapoona Mungu anatuvumilia, ni Mungu anaweza. Je, tunaweza kugeuka? Tunaweza kugeuka. Kama tusipogeuka, watumishi wa Mungu, tutakimbiana, tutasauliana, tutapigwa.
Tutapigwa.
Okay. Mungu anataka ujumbe ufike. Kuna baadhi ya watu wamewapa dhamana. Kwani mwenyekiti wa umoja wa makanisa yuko wapi? Kwani Mungu anafikiri hamuoni kwamba ana dhamana na watu?
Yes.
Maaskofu wakubwa wako katika nchi hii. Kwani Mungu haoni kwamba ana watu? Kwani Mungu hamuoni kama rais yupo na analo tamko? Kwani Mungu haoni mkuu wa mkoa kwamba analo tamko? Kwani toba ina biashara gani? Toba haina biashara ya dhehebu. Toba hata shehe anaweza toka inuka, BAKWATA inaweza ikainuka BAKWATA ikasema mimi kama BAKWATA tunatangaza maombi twende uhuru.
Ikatangaza.
Si uinuke tu BAKWATA, kwa sababu Mungu hana ubaguzi juu ya haya. Ninawi haikuwa na dhehebu, haikuwa na dini. Ninawi haikuwa na mahali na abudu. Ilikuwa tu na miungu yao ya koo zao na za kimila. Lakini walipolia kilio, Mungu akasikia.
Hii ni toba ya kitaifa ya watu wote, sio grupu la maombi, sio timu ya wasio ya makamati, sio waliookoka, sio ya TAG, sio ya AGT, ni ya wote. Anayekwenda kanisani aliwe awe mlevi, uwe kahaba, ni toba tu, ni toba ya kitaifa, ni kulia na kuomboleza.
Kulia na kuomboleza. Yeah.
Mmoja wa watu ambao ni mwana maombi kwenye timu yangu pale Arusha akaniambia, baba, tumekupigia simu tumechelewa. Binti yangu mfanyakazi wangu, nilikuwa nafanya kazi yangu dukani, amefariki kwenye ile gari iliyosombwa na maji, mafuriko. Anipigia simu jana. Nikamwambia mimi hiyo clip sijaiona. Yeye anajua nimeshaiona, mimi sijaiona. Siko busy huko. Sijaiona. Na concentrate na Mungu alichonituma. Sema mtumishi wa Mungu tunafanyaje?
Oh.
Sasa jamani, mnataka mpaka tufie, mfie mkiwa ba. Namwambie ninyi mabinti mlioko ba, mnataka mfie mkiwa ba? Au ninyi walevi mlioko ba sasa hivi, mnataka mfie mkiwa ba? Au ninyi mlioko bungeni mwa bunge, mnataka mfie mkiwa bungeni? Simtangaze toba tu, jitoeni wenyewe. Mimi sina biashara bwana, sina biashara ya kunitoza, unitoze mahema, unitoze gharama za uwanja. Si uniambie niandike barua, ni barua nitoe wapi? Wewe tangaza tu maombi, hayana barua. Barua ya kazi gani? Mimi sio mchungaji, mimi sio askofu, sitaki mtu, sitaki dhehebu, sina shida kukusanya watu wanipe faida gani? Mimi nipo tu kama sadaka kwa Bwana. Kama Mungu hajanipa ujumbe, mimi ni mwalimu tu wa neno la Mungu. Nafundisha neno la Mungu. Watu warudi kwenye toba ya matengenezo. Ndicho nilichopewa na Mungu. Lakini habari ya Mungu alichoniteremshia sina biashara nacho zaidi ya kutangaza toba ya kitaifa. Na Mungu ananiumiza sana. Ananiambia nenda kaseme, nenda kaseme, nenda na kule. Sasa mimi ni jamani, mimi ni nani? Ni nani ambaye hataki faida? Wewe unapata hela yako, Mungu anakuambia hiyo hela kaitumie kwenda kwenye maombi pangoni. Chukua watu nenda nao. Tunaweka mafuta kwenye gari. Hiyo pesa usitumie, hata watoto wako usiwatumie. Hiyo pesa nenda Morogoro, nenda Dodoma, nenda Iringa, nenda Tanga, nenda mahali fulani, nenda Njombe. Ukifika pale sikusanyi waumini wala sipokei sadaka kwamba unipe sadaka. Wewe ndio utaamua. Ukiona sadaka yako inafaa, nipe. Ili nipeleke injili, maana ukinipa hata nikinua ishati basi umetukuzwa wewe. Lakini usiponipa mimi hata uchi natembea. Usiponivika hata viatu mimi natembea. Usiponipa gari nibebe wana maombi wengi, mimi niko sawa kwenda kwa miguu. Wewe unafahamu ushuhuda wangu. Unajua wito wangu. Walipotaka kuja walikuja watu wenye hela. Tuko na huyu mtumishi unavyomwona Erasto hapa ananifahamu.
Yes. Yes.
Walikuja watu wenye pesa, mimi nikawakataa. Wananiambia kubali masharti haya ili tukupe pesa. Tukiwa na huyu kijana anajua mamilioni ya fedha wamenijaza mpaka kwenye socks.
Oh.
Anaambia ukisaini hapa ndio kiwanja kinakuwa cha kwako. Ukisaini hapa vyombo hivi tunakupa. Uwezi hubiri injili kama hii ya kwetu. Usipohubiri injili kama ya kwetu, hizi pesa tunakunyang'anya. Nikasema chukueni pesa zenu bwana, acha kunibabaisha.
Yes, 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 yes.
Huyu anafahamu. Nilikabidhi vitu vyao walivyonipa kwa mwenyekiti wa mtaa.
Maandiko yanasema
Nilikabidhi mali zao mbele ya mwenyekiti wa mtaa. Sikuchukua kitu chao. Nilibaki na familia yangu, tukala mbegu. Unajua tulikula mbegu. Ulipotuacha tulikula mbegu. Mbegu kabisa za matikiti. Hatuna chakula. Tulitembea kwa miguu. Viatu vyangu viliisha. Sole ili iliondoka. 2000 ya sole nikakosa. Nikatembelea ile lea ya mwisho ya kiatu.
yes, yeah, yeah.
Ndio nikatembelea.
Yes.
Huyu anajua. Kama ningetaka pesa, si ningekuwa na dini, ningekuwa na dhehebu. Huyu bwana angenijaza mafedha. Alikuwa na hela nyingi sana yule jamaa. Ningekubali. Akanipa kila kitu. Lakini alinipa vyombo vya muziki nikamwambia chukua. Alikuwa amenunua viti kwamba wewe uwe mchungaji, nikasema mimi sio mchungaji. Chukua. Akaleta watu wafundishe hao. Yaani nifundishe watu wanavyotaka yeye. Mimi sikuitwa hivyo. Utafeli. Mimi sio mchungaji, sio chochote. Na mpaka nitaenda mbinguni, mimi si huyo wala sitageuka. Sitageuka. Waliandamana watu zaidi ya 2000 Mwanza Nyakato kutaka kunifanya mchungaji wao. Niliwakimbia. Mungu ataniua. Kwani kwa nini nikupendeze wewe alafu Mungu anikatae mtumishi wa Bwana? Itanifaa nini?
Haifai kitu.
Itanifaa kitu.
Anasema
Asante.
Mtumishi wa Mungu, mtu alisha kunipa gari akaninyang'anya. Nikamwambia chukua. Kwani Mungu hajaleta gari lingine? Hata ile alinipa ni dogo bado. Namwambia Mungu nipe gari lingine, wajitokeze watu wanipe gari kubwa Costa. Tubebe wanamombi nao wengi. Tulienda Bagamoyo wanamombi karibu 30. Gari yetu inabeba watu 4. Nikasema hiyo gari mimi sifanyi biashara. Wewe nipe gari tufanye tuende kwenye maombi. Nchi iwe salama. Mungu awabariki sana. Mnaweza kufika fikeni.
Amen.
Namba yangu ya simu. Nimekuambia namba hiyo, nairudia tena, ya kutuma ujumbe. Na ukiweza kusapoti, support. Ukiweza kutuma sadaka, tuma. Usipoweza acha. Nisikubembelezi. Ukiona inafaa kusapoti utumishi huu, support. Usipoweza acha. Haitanihusu kitu. Ni 0694 0694 33 10 55, 0694 33 10 55. Mungu awabariki sana.
Asante sana Mwalimu Tengwa, na nipende kutumia muda huu sasa Wote naamini tumesikia ujumbe ambao Mungu amesema na kanisa la Tanzania na amesema na Watanzania wote juu ya toba.
amen. Amen.
Sina cha kuongeza, sina cha kusema, umesikia kila kitu. Kipindi hewani So Fooled cha Global TV na Global Radio. Mungu akubariki sana, endelea kubarikiwa, endelea kufuatilia vipindi vyote vinavyokuja mbele yako kutoka Global TV. Mungu akubariki sana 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 mpaka ushangae. Amen.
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 Mtumishi wa Mungu aombe kidogo basi.
Amen.
Karibu mtumishi muombe.
Karibu.
Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, wewe unayetupenda siku zote za maisha yetu. Ulimtoa mwanao Yesu Kristo wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Tulikuwepo mahali hapa e Bwana kwa ajili ya kupaza sauti ili Watanzania wote wasikie kile unachokitaka kwao. Tunakuomba kila mmoja Bwana ufungue masikio yake aweze kusikia na kila mmoja aweze kuitika wito wako Bwana. Sisi ni vyombo tu Bwana, tunakuomba utufanikishe na uturehemu na utusaidie katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yetu, nimeomba na kuamini. Amen.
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 Asante.